Unakuwa motivated pia, unaanza kufanya shughuli, tunakaa kufanya story yako, si ndio? Same way pia this week tulikuwa mtaani. Na tukaongea na mayouth, tukapata story yao. Nataka watch, feel inspired. Remember still SMS number is 22047, hashtag is Aire Vibes. Vile unaona hapo kwenye TV, Aire Vibes TV47, there's a WhatsApp number. Kama kuna shughuli unafanya kama youth and you think that shughuli ikiangaziwa itasaidia wengine, talk to us. We shall come to your place. Au sio? Move fire. In the meantime, twende mtaani. Keep it up. Love in about once again, shut up boy, ni Vibes Mtaani. Tuko Roysa hapa, niko Nyamu Signs. Eh? Signs of life literally. Niko na mayouth wanafanya shughuli ya amazing na kama kawa, tunakujaga mtaani tunaongea nao, wanakumotivate na wanatumotivate na wewe unaamka unafanya something about your life, si ndio? Wacha tuanze na introduction. Ni aje mzee ya?
Poa sana.
Majina?
Kevo, mi ni designer na mi huchora hizi masigns kwa kompyuta.
Eh. Okay. Eh.
Yeah.
Alright, na mzee ya?
Mimi naitwa Dishon Kamau ama hapo wananiita kijana.
Ehe. Eh.
Na mimi hufanya kazi ya molding hapa hivi maretas na tunaekelea kwa hizi boards.
Okay. Perfect. Aya, hii shughuli ulijipataje kwa hii shughuli?
Hii stuff nilikuwa nimechopia chuo.
Ehe.
So after kumalizia campus hivi nikatafuta tafuta tu majob na nikaipata.
Eh.
Yeah.
So campus ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nasoma graphic design.
Eh.
Yeah.
Oh, kwa hivyo hii ndo kazi sasa ya graphic designer.
Yeah, hii ndio kazi ya graphic designer.
Finally nimeijua leo. Passion yako ya graphic design ilitoka wapi?
Ilianzia tu nikiwa high school, nilikuwa napenda kuchora, so after kumada nikaona hiyo ndio course poa ya kuchagua.
Ehe. Eh. Okay.
Yeah.
Amazing. Na watu wenyewe walikuwa involved mapero nini walikuwa tu okay na wewe ukipiga graphic design?
Walinisupport fully juu walijua hiyo ndio sekta yenye nimeivia sana.
Eh. Ah, kabisa.
Yeah.
Kijana ama si umesema unaitwa kijana? Okay, na wewe passion yako hii shughuli ilitoka wapi?
So mi yangu hii ni nilichukua ka course, studied it, learned it, earned it.
Eh. Eh. Mhm. Yes.
Yeah.
Move fire. Ilianzia wapi your passion?
Ilianzia kwa mapero sana sana ndio aliintroduce kwa hii kazi na mi nikaipenda.
Eh. Okay. Eh. Pia Pero alikuwa anapiga shughuli.
Wao waliniintroduce as can you take this a course?
Eh.
Yeah, na nikakubali.
Ala.
Eh.
Na sofa iko aje?
Iko poa juu vitu mingi nimesoma, nimejua na nimezifanya.
Yes. Mhm. Okay.
Eh.
Nataka munipeleke na process ya mimi ni customer nimekam, si ndio? Until nitoke hapa na product yangu niende. Inaanziaga wapi process?
So tunaanzianga na the type of sign unataka, alafu
Yes. Nataka sign for example Aire Vibes, si ndio? Eh, tuseme inaendaje?
haya tunakuja sasa, ukikaa na Irie Vibes, that is the name.
Yes.
Tunakuja tunatafuta kani type gani ya signs.
Eh.
Sasa for example kaa hapa hivi tuko na 3D signs.
Eh.
Hiyo unaona hapo hivi ni a lighting one, hizo majina za unaona hapo hivyo zinawaka.
Okay. Eh. Eh.
Then tunakuja kaa kwa hii 2D, tunapanda hadi pale hivyo light box, tunakaa hii pia 3D, then tunakuja hadi kwa hii.
Yes. Okay. Eh. Sawa.
Eh.
Saa na nimekuja nimewapea, so nikifika napatana na graphic designer kwanza.
Unakuja unapatana na graphic designer pale hivyo, anakufanyia design yake unataka vile inaweza kaa, then from there mnachajiana, then mnaanza kazi.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Okay.
Eh.
Graphic designer kuja. Sasa nimekuja niko na idea kwa kichwa.
Yeah.
Wewe ndo unafaa kuiona uiweke chini, si ndio?
Yeah.
Ni nini unaangaliaga sana sana ndio design itoke vile client anaitaka?
Okay, first client ataniambia jina ya business na vision yake, kenye yeye anatamani hiyo sign yake ikae.
Mhm. Eh. Eh. Eh.
Then tutachora sketch, tujaribu ku find out a rough work.
Mhm. Yes.
Akishakubali saa hapo ndo tunaanza design, tunaiweka kwa comp.
Ah. Okay.
Akisha approve, kazi inaendelea kutoka hapo.
Mhm. Okay.
Yeah.
So ikitoka kwa comp kazi yako imeisha.
Ikishatoka kwa comp, kazi yangu imeisha.
Inaendea nani sasa?
Inaendea sasa kijana.
Inaendea kijana.
Yeah, na
Okay. Kijana umeletewa design.
Ehe.
Ndio hii. Ehe. Ni 3D.
Ni 3D.
Okay.
So mi naanzia na molding kwanza, tunakunja hizo leta, tunakuja tunaekelea kwa board kaa hii.
Ehe. Ehe.
Tukiekelea kwa board kaa hii, then tunafanya the lighting, the finishing, Then the thing is on to go.
Eh. Yes. Mhm. Okay.
Yeah.
Na ule champion anaingilia wapi?
Huyu msee huyu.
Kuja hapa.
Niaje?
Unaitwaje?
Naitwa Devi.
Okay.
Mi hupiga fabrication za framework, za sign, time installation bado, wiring, stories za stima.
Okay.
Mi ndio shughulikia hizo. After sasa wamemaliza molding, sasa mi ndio nakuja na nafanya hizo ma finishing, kuwekelea maleta, nafanya wiring, alafu napiga frameworks.
Yes.
Unaona inahitaji kama chuma, lazima nipige framework yake.
Kweli.
Customer kidai naenda namfanyia installation yake hapo. Namfanyia wiring naisha hivyo.
Amazing. Alafu sasa kutoka hapo tunakuja kwangu, mimi ndio accountant.
Yeah.
Nalipwa. Ni challenge gani mnapitiaga kwa hii biz sana sana?
Mostly inakuwaga
Kila mtu kuna challenge anapitia. Wewe unaweza kuwa ni yako ni hii graphic designer, ndio hiyo client amekuja maybe ajielewi. Wale kwa molding unataka kuandika B imejikunja inakataa. Sasa mimi ndawaambia nyinyi ndio mniambie challenge zenu mnapitiaga. Tuanze na wewe. Kwa hii shughuli.
Mi maybe time ya installation ndo napata challenge, maybe customer hajakwambia, client hajakwambia mahali anaweka. Unapata msee naye unamwekea karibu 8th floor. Unafika hapo na hujaenda na ngazi. Unapata umejichanganya tu, inabidi sasa mpangane tena siku ingine. Sasa installation mostly ndo tunaambia customer tupige picha mahali inawekwa, alafu sasa sisi tukam tujue vile tutafanya.
Yes. Amazing.
Yeah.
Perfect.
Kabisa.
Graphic designer. The most challenging part of this job ni gani?
Most ni time management. Tunaweza sema time management na pia kuhandle clients. For example, unaweza pata labda client anataka sign yake ikamilike within a given period of time. Na nyinyi labda mko busy, hamko able kudeliver. Hiyo ni moja. Alafu pia kuna zile challenges labda mtu anaweza kuja na kwambia unaweza start hii job then ndalipa baadaye. Kuna hiyo issue, so unaona lazima tuweke trust mbele. Ya tu trust na kazi na si tumpatie hiyo product yenye anataka.
Alright.
Hizo tu ndio challenges za design.
More life thing. Mtu wangu wa molding, ehe. Challenge kwa hii kazi ni gani?
Mi challenge yangu ni just the molding kidogo, na watu wanakuja wanachukua font zenye ni really difficult, lakini watu nang'ang'ana hadi natokea the last product, na mostly ni hiyo na kuwekelea kwingine kuna bakingi some cracks, pia delay ya transport kutoka tao hadi huku bado inakuwa kitu ingine, lakini bado watu wanang'ang'ana.
Ni kweli.
Eh.
Sasa ile umepita pahali ukaona kisign, eh? Alafu ukiangalia chini unaona ile ni Nyamu Designs. Wale ni sisi. Sio tulimount ile kitu pale. Panasikiagaje?
Nasikianga vizuri, nasikia warm yani juu hiyo kitu nilifanya labda na roho moja, so ikienda hapo hivyo mwenyewe ameikubali, I'm so happy.
Kweli.
Unaona kesho yake pia labda tutapata kazi ingine, na pia inatuzia adverts kutu kwingine kupya tunapata macustomer, so it is really warm to feel that. Yeah.
Okay. Nataka mniambie kitu mnaweza motivate mayouth wengine nayo wale wana watch show na probably wanataka kuanza shughuli kama hii, anaogopa, ako na fear, ajui itaendaje ama itajipa, unaweza mwambia aje?
Mi naweza mwambia keep God first na ang'ang'ane, bora una give your best, hiyo ingine achia ya Mungu, the rest God will do for it. Yeah.
Yaani hata tukiongeza tutaharibu. Kujeni mgoteane, kila mtu agotee mtu mwenye anataka. Tunaanza na wewe kijana, unagotea nani?
Mi nagotia mzae hapo hivyo Bernard Merengo huko tu hapo hivi Seasons na bro wangu huko hapo hivi Mirema juu, so nawagotea wote wenye wananijua kwa TikTok ka Small Pikin pia nimewasalimia na kimoja.
Yes. More life. Safi bro. Haya. Graphic designer. Motivate mtu mwenye anataka kuwa graphic designer kama wewe.
Mike naweza mchapia tu sahii, usigive up on your dream. Lazima upitie pitie failure, lakini usiogope, utajipick up na utafika.
Ndio hiyo.
Yeah.
More fire. Social media handles zako ni gani?
Unaweza nipata TikTok @MrKitundu. Yeah, sina social media ingine tu, niko na tu hiyo.
Na za kampuni?
Za kampuni unaweza tupata Nyamu Signs, tuko TikTok. Yeah.
Okay. More fire. Kuja hapa usalimiane. Mtu wa installation.
Yeah.
Unasalimia nani na nani na nani?
Naweza penda kugotea beshte yangu anaitwa Josh. Anakuwa Nax hapo. Beshte yangu mwenyewe anaitwa Jose.
Bado yeye hupiga shughuli bado, ni msee tu anajituma jituma, ni msee amechop bado lakini anajituma bado na hustle before apate job.
Yes.
Kusema tu tung'ang'ane manzi.
Ni ukweli, si ndio?
Juu hata hii bado ni job inatusukuma sukuma.
Wewe uko social media?
Ah, sipigai mambo ya social media sana.
Kijana, kuja unipatie namba ya simu ya biz. Ya biz ile kama sasa mtu amewatch show na maybe anataka mumdesignie kitu. Anapiga namba gani ama Facebook, TikTok, nini wote kila pahali aje?
Aya, saa ni mostly ni WhatsApp. Natumia namba ya 0714 55 65 83. Ndio hii hapa hivi.
Oh, ndio hii.
Unaweza iona.
Inaitwa B Designs.
Inaitwa 3D sign.
Oh, 3, oh, hii ni 3. 3 Designs. 0714 556583.
Yeah.
Muo fire.
Kuja hapo hivyo unapatana na Nyamo Signs and we'll do anything, yeah, to make you feel good.
Wewe uko Facebook na TikTok?
Mimi niko TikTok. Mimi hujiita Small Pikin.
Ah.
254.
Kabisa mzee. Nimeshukuru sana mazee for time yenyu. Endeleeni kenye mnafanya ni amazing sana, si ndio? Mna inspire watu wengi sana bila kujua. Keep doing it, au sio? More life. Amazing. Wewe wadau, unasemanga I am waiting for a sign. I am waiting for a sign in life. Let this be that sign that you've been waiting for. Sawa? Let this be that sign you've been waiting for. Kijana amesema as long as unafanya bidii yako, you're doing your best, hiyo ingine wachia Mungu. Si ni hivyo? Inaitwa VYBZ Mtaani, shut up boy. Mimi nifanya bidii yangu, hiyo ingine nimeachia Mungu. More life. Better no.